Huu ni wakati wa sisi wa Tanzania kushikamana katika kuhakikisha tunaenda kwenye direction iliyo ya kweli kwa ajili ya kutengeneza uchumi wa Watanzania. Huu ni wakati wa kutengeneza taifa letu tuwe wamoja zaidi. Huu ndio wakati wa kujenga amani na utulivu wa taifa hili. Bila amani kiwanda hiki kisingeweza kujengwa. Bila amani hata vile vifaa vya mabilioni ya fedha kutoka Italy visingeweza kuletwa hapa. Bila amani hata wawekezaji wengine ambao wanataka kuja kuwekeza katika nchi hii watashindwa kuja. Kwa hiyo tuendelee kwa pamoja kuitunza amani yetu. Na bahati nzuri vurugu ya corona ambayo nayo ilikuwa inatupunguzia amani, Mungu aliokoa akaifutilia mbali. Nilikuwa najaribu kuangalia kwenye information fulani za gazeti moja nafikiri Marekani. Ni gazeti gani hilo? New York Times. Wametoa ramani ya dunia nzima. Nchi pekee ambayo haina corona ni Tanzania. Ndiyo picha yake imewekwa nyeupe. Zingine zote zina rangi na zina quality tofauti. Tanzania tu rangi nyeupe pepe pepe. Tunamshukuru sana Mungu wa maajabu ambaye amefanya kazi kubwa kwa taifa hili. Tunachotakiwa ndugu zangu, wana Kilimanjaro, wana Moshi, wa Tanzania kwa ujumla, tuitunze amani. Mapya mengi yanakuja. Nilikuwa naangalia hapa Moshi kuna stendi kubwa inajengwa ya bilioni 28. Mtu mwingine angeweza akajiuliza kwa nini haikujengwa miaka zamani? Ni kwa sababu uchumi wetu unapanda. Unapopanda uchumi, wapinga uchumi hujitokeza kwa wingi. Hata Mungu alipoomba malaika wake, walijitokeza malaika waliotaka kumpinga, na baadaye yakaitwa mashetani yakatupwa humo. Nasema uongo ndugu zangu? Basi katika wakati huu tunapojenga uchumi wetu, wachache watajitokeza. Lakini nataka niwahakikishie wana Moshi, wana Kilimanjaro, vijana wanasema tumetoboa. Tumetoboa.